Hey, 你们好. Natumai hamjambo na mnaendelea vizuri hapa tukiwa katika siku nyingine. Leo tutaenda na mwendelezo wetu wa lesson ambayo itakuwa ni day 5 leo, kama tulivyotangulia kusoma chapters zilizopita za sentences, na leo tutakwenda na uchambuzi wetu kama kawaida kutoka kuanzia sentence ya 41 mpaka 50 kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo leo ni siku ya tano maana yake kujifunza uchambuzi wa sentences za Kichina. Bila shaka tumejifunza na tumepata kiasi cha haja kwa chapter zilizopita, si haba. Kwa leo tutaendelea hapo na chapter day 5 hapo. Lesson ya tano itakuwa katika uchambuzi wa sentences. Tukiangalia sentence ya 41 inasema nin ikiwa na maana ya wewe lakini kiheshima kama tulivyotangulia kusema. Alafu kuna xing, hiyo itakuwa imetumika kama ni jina la familia, shema ikiwa imetumika kama gani, sawa eh? Kwa hiyo tukisema nin xing shema, kwamba jina lako la familia ni jina gani, ama tunaweza pia tukasema jina la ukoo, jina lako la ukoo unaitwa nani, tare kwa Kiswahili chengine. Kwa hiyo unapotaka kumuuliza mathalan mtu jina lake la familia ama jina la ukoo, basi kwa njia nyingine pia unaweza kumwambia nin xing shema, tare nin xing shema, sawa eh? Kule tulisoma hizo nyingine, lakini na hii pia ni mojawapo ambayo unaweza kumuuliza kumaanisha kwamba jina lako la ukoo au jina la familia ni nani. 42, 41 ilikuwa kama ni swali, ambapo 42 kama ni jibu kwa kusema wo xing Pandu tare, kwamba jina langu la ukoo ni Pandu ama jina langu la familia ni Pandu. Kwa hiyo tutakuwa tunaongezea Kiswahili cha udadavuzi zaidi, kwa sababu hapo tumeandika Kiswahili tu cha kutangulia, lakini huwa tutapeana manake Viswahili vingine katika mazungumzo yetu ya kila siku kwenye Viswahili huwa tunasemaje, kwa sababu tunakuwa tuna sentences tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa zinaleta maana moja. Kwa hiyo hapo kwa kujibu akasema wa xing Pandu, manake jina langu la ukoo ni Pandu. Kwa hiyo xing itakuwa kama imekaa ndo jina la ukoo ama jina la familia. Ya 43 ikaja akawa anauliza anasema ni chao shema mingzi, sawa eh? Ni ikiwa na maana ya wewe, chao maana yake kuitwa, shema ikiwa maana yake gani, au mingzi tare na mingzi ikiwa na maana ya jina. Kwa hiyo tukisema ni chao shema mingzi maana yake wewe itwa gani jina, tukifuatilisha kama ilivyo sentence. Lakini kwa Kiswahili tare cha mazungumzo tutasema unaitwa jina gani ama unaitwa nani, sawa eh? Ya 44 inasema wa chao dula. Kwa hiyo 43 jibu lake likaja kwenye 44 baada ya kuuliza ni chao shema mingzi. 44 akajibu akasema wa chao dula tare, mimi naitwa Dula au naitwa Dula, sawa eh? Afu ya 45 ikaja ikasema ni da, ni da maana yake itakuwa kama ni. Kwanza tuanze na uchambuzi wa ni, kama tulivyotangulia kusema ilikuwa ina maana ya wewe, sawa eh? Da imekaa kama kimilikishi. Katika lugha ya Kichina tunatumia neno da kumilikisha, sawa eh? Unachokimilikisha kinakuwa kinakaa mwanzo, na da unatumia katika kumilikisha chochote, iwe kitu, mnyama, tare, sehemu, tare na mifano kama hiyo, basi unakuwa unatumia kumilikisha. Unatia kitu chako alafu unaweka da, tayari unakimilikisha, alafu huko mbele ndo unamalizia na hicho kitu ambacho unakusudia kumilikiwa. Kwa hapo tukisema ni wewe, lakini tukisema ni da maana yake itakuwa chako ama yako tayari, sawa eh? Kwa tukisema ni da pangyo, pangyo ikiwa na maana ya rafiki, sawa. Kwa kusema ni da pangyo maana yake rafiki yako, chao maana yake kuitwa, shema ikiwa na maana gani, mingzi ikiwa na maana jina. Kwa tukisema ni da pangyo chao shema mingzi, kwamba rafiki yako anaitwa nani ama rafiki yako anaitwa jina gani. Tare. Haya, swali la 45 kwa kusema ni da pangyo chao shema mingzi limekuja kujibiwa kwenye 46 kwa kusema ta chao mawele, sawa eh? Ta chao mawele, kwamba anaitwa Mawele. Ta ikiwa na maana ya yeye, chao ikiwa na maana ya kuitwa, Mawele ndio jina husika. Ta chao Mawele, kwamba anaitwa Mawele. Ya 47 inasema na wei. Tuchukue hili neno na wei kwanza. Tukisema na, maana yake tunaonyesha kitu ambacho hakiko karibu, sawa eh? Katika lugha ya Kiingereza Huwa inakuwa ni that, lakini katika lugha ya Kiswahili inakuwa ni ile, kile, kimoja, inategemea na kitu ambacho nakionyesha. Sawa, ile, kile, tare inaweza ikawa peni, ikawa kitabu, ikawa ufagio, vyovyote inavyokuwa, lakini kiwe kimoja ambacho kiko masafa kidogo, hakiko karibu na wewe ama hakiko karibu na mzungumzaji. Alafu kuna mbele kuna neno wei, sawa eh? Neno wei hii ni neno la kipimo tunasema katika lugha ya Kichina kuna measure words, maneno ya vipimo ambayo pia tutakuja kuyadadavua ama kuyafafanua kwa kina kadri tutavyokuwa tunaendelea na masomo yetu ya uchambuzi wa sentences ya lugha ya Kichina tunasema, sawa eh? Kwa wei ni neno la kipimo ambalo linakuwa linamwakilisha mtu, sawa eh? Ambalo linakuwa linamwakilisha mtu au linaleta uhusika wa kinachozungumzwa kwamba amekusudiwa mtu, sawa eh? Kwa hiyo hapo imesema na wei xianshang, sare ehe, na wei xianshang shi shei, tare yule ni nani? Xianshang imekuwa kama ni mister kwa lugha ya Kiswahili tunasema bwana, bwana yule, sawa. Na wei xianshang, tare na wei xianshang, tare bwana yule. Shi ni shi ikiwa na maana ya ni katika lugha ya Kiswahili. Shei maana yake nani. Kwa hiyo tukisema na wei xianshang shi shei, tare huyo ama yule ni nani. Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili huwa mara nyingi hatusemi hiyo xianshang, inakuwa kama imefinywa inakatwa maana yake kiutajo, lakini tukidadavua sentence kama ilivyo, xianshang itakuwa ina maana ya bwana. Kwa lugha ya Kiingereza huwa tunasema Mr. Sawa hapo eh? Kwa hiyo na we xianshang shi shei, tare ehe, huyo ama yule ni nani, huyo ni nani au yule ni nani. Kwa hiyo xianshang inakuwa inamhusu mwanamme tare, kwamba Mr ama bwana. Afu wei inakuwa kama ni neno la kipimo ama neno ambalo linaleta manake uwakilisho wa anayezungumziwa kwamba ni mtu alafu ni jinsia tare. Ehe, ni mtu inaweza kawa sio, kumradhi, na haiendi tu kwa mwanamme bali inakusudia mtu tu yoyote. Kwa hiyo wei inakaa kama ni neno la kipimo ambalo tumesema tutakuja kulitazama vizuri zaidi. Alafu kuna sentence ya 48, sawa eh? Ehe, inasema tashi Azam consider Saidi, yeye ni Saidi wa kampuni ya Azam. Sawa eh? Hiyo sentence kidogo ipo na mkanganyiko tare. Kuna baadhi ya sentence katika lugha ya Kichina zinataka kidogo utulivu na udadavuzi. Kwa sentence hiyo ya 48 inasema tashi Azam consider Saidi, kwamba yeye ni Azam kampuni tari ya Saidi. Kwa hiyo katika lugha ya Kichina bwana, kuna baadhi ya sentences zinakuja kinyume mbele, na wanasema mara nyingi sentence ambazo ndo zinakuwa katika level kubwa huko za uzungumzaji wa lugha ya Kichina, basi ni zile sentence ambazo zinakuja kinyume mbele. Yani lugha ya Kichina bwana ni lugha ambayo inatofautiana sana na lugha ya Kiswahili. Kuna sentence ambazo kubwa katika level kubwa ambazo pia tutaziona zaidi huko kadri tutavyokuwa tunachambua hizi sentensi zetu, basi tutaziona ubadilikaji wake zinavyokuja kinyume mbele, lakini zinataka tu mazoezi. Baada ya kujua tu zinavyopangwa na wewe ukajua vipi uzifanyie mazoezi, baada ya kuona mifumo tare, kadri unazofanyia mazoezi ya kutunga sentensi zako binafsi ndo kadri unavyoendelea kuzizoea. Kwa hiyo hii imekuja tashi, yeye ni afu Azam Konsi, kampuni ya Azam, da wa Saidi, Saidi. Kwa hiyo itakuwa Saidi wa kampuni Azam ni yeye. Kwa hiyo tashi Azam Konsi da Saidi, kwamba yeye ni Saidi wa kampuni ya Azam. Sawa eh? Kwa hiyo tashi yeye ni Azam itakuwa kama ni hilo jina, Konsi maana yake kampuni, da tumesema inaingia kama kimilikishi ya tare, inategemea na kinachozungumzwa, kwa sababu madam kazungumzwa Saidi, basi da itabeba maana gani hapa? Itabeba maana ya ya, alafu ikaingia Saidi. Kwa hiyo yeye ni Saidi wa kampuni ya Azam. Ya 49 bwana inasema na maana yake yu ipi, inategemea na kitu ambacho nakiuliza. Na kwa Kiingereza tunasema which, lakini kwa hapa madamu anazungumziwa mtu, mbele kuna hiyo neno la kipimo ambalo tumesema way, tumetoka kulielezea huko juu. Kwa Kwa tukisema 哪位 maana yake itakuwa yupi, kwa sababu tayari tunayemuulizia ni mtu. 哪位 tayari yupi shi ni Mawele 老师 tayari mwalimu Mawele. Kwa yupi ni mwalimu Mawele, sawa eh? Na maana yake which. Kwa hiyo inategemea na neno ambalo unaweka mbele, lakini kama tulivyosema hapo limewekwa neno la kipimo, kwa hiyo itakuwa ni neno ambalo linamhusu mtu. Kwa hiyo 哪位 maana yake yupi, shi Mawele 老师 ni mwalimu Mawele, yupi ni mwalimu Mawele. 50 ikaja sentence yetu ya mwisho kwa leo ambayo inasema zuo maana yake kukaa. Ja ni neno ambalo linaonyesha kwamba kitendo kinaendelea hivi sasa, sawa eh? Katika lugha ya Kiingereza wanasema ing ama present continuous. Katika lugha ya Kichina neno ja tayari linaonyesha kwamba kitendo kinaendelea hivi sasa. Kwa kusema zuo cha maana yake kukaa, lakini kukaa kwenyewe zuo maana yake kukaa, alafu tusema zuo cha maana yake amekaa, kukaa kwenyewe hivi sasa, sawa eh? Na we yule, jiushi ndo yeye hasa. Jiushi imekuja kuleta kama msisitizo hasa neno jiu, sawa eh? Kwamba ndo yeye hasa. Shi imekuwa kama ni verb to be, kuwepo. Kwa hiyo tukisema zuo tare, hakuwa na haja ya kuweka tena tunasema nafsi ama kiwakilishi, kwa sababu anayezungumziwa tayari aliuliziwa katika sentence ya 49 tayari ameshafahamika. Tumesema kadiri lugha inavyokuwa kubwa, basi ndio unakuwa unapokuwa unafupisha ama lugha iwe rahisi, basi kuna uhitajiko mkubwa wa kufupisha maneno. Kama hapo alivyoulizia ni yupi mwalimu Mawele, basi haina haja tena ya kusema yeye sijui hivi, hapana. Kasema tu ni yule aliyekaa kule. Kwa tukisema zuo cha amekaa, na we yule, jiushi ndo yeye. Kwa zuo cha na we jiushi. Nafikiri baadhi ya sentences zitakushangaza, lakini ndo Kichina kilivyojengeka, na ili manake usiumie mawazo katika lugha ya Kichina, uende nacho kama kilivyo. Tare ufate mifumo ilivyo kadiri unavyoweza. Ni kubwa tu kuifanyia mazoezi, mwisho wa siku inakuwa kawaida na unaweza ukaform sentences zako zenye kufanana tare na zikaleta maana, then ukawa unazungumza Kichina kizuri tu. 谢谢大家。